Mwanza, na pembeni yangu hapa niko na mheshimiwa ataenda kujitambulisha yeye ni nani na anahusika vipi sasa na mpangilio mzima wa mkoa wa Mwanza. Mkuu, heshima yako kwanza.
Nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Idi Leonard Mwina, ni mwenyekiti wa chama cha wachimba madini mkoa wa Tanga TAREMA, lakini katika shirikisho mimi ni mwenyekiti wa kamati ya madini ya viwandani.
Ndio. Ndio.
Lakini katika hii shughuli yetu ya mkutano mkuu wa wachimba madini wa mwaka, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa kweli nimehudumu katika sehemu zaidi ya moja. Wakati tunaanza taratibu zetu hizi tulikuwa na kanda 8 tuligawanya. Mimi nilipangwa na president kusimamia kwenda kupata ushirikishwaji wa wachimbaji pamoja na kupata michango ya wafiansi ambao wanaweza kutusaidia katika mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Tanga na Morogoro. Na tumefanya kwa kushirikisha makampuni kama hivi unavyoona amefika. Na vile vile tuliporudi kwenye makao makuu yetu ambao ni Mwanza, kwenye zone ambayo tufanyia shughuli tena, nikapangwa na uongozi wangu kupitia katibu wetu wa kamati hii Bwana Solomon Mabati kwenda kanda ya kati kwa maana ya
Singida, Tabora
Singida na Dodoma.
na Dodoma.
Kutokana na hizo kanda, na nimeenda nimefanya kazi, nimeenda kusoma uhamasishaji, kupatikana kwa wachimbaji na nini, kuja kufika kulitengeneza tamasha letu. Kwa hiyo tumerudi hapa. Kwa kweli labda nianzie kwa kusema kwamba jana kulikuwa kuna uzinduzi ambao sisi kama wachimbaji umetuonyesha kwamba kweli tunakoelekea ni wapi. Tunasema kweli tunapenda kushukuru serikali zote zilizotutangulia ambazo zimeweza kushika, kutuongoza na kutufanya tuwe paka hapa. Lakini tutaanzia hapo kwenye serikali ya awamu ya 4 ambao ya Mzee Jakaya. Tumeweza kufanya mambo mengi ambayo kwamba kitendo cha kupeleka elimu ya kata katika maeneo ya uchimbaji yamefanywa wachimbaji sasa wanao elimu ya kupambana na mazingira. Sasa teknolojia ndio kitu ambacho kinaweza kusababisha kwenda kuchimba kwa ufahamu, kuchimba kwa kufahamika, sio kwa kudanganya. Sisi tuna imani sana na mwendelezo huu wa serikali katika kutuongoza serikali katika wachimbaji. Tunaamini sana waziri tuliompata anatokana na uchimbaji. Tunaona kila siku tunakuwa na mabadiliko katika uchimbaji.
Tuelezee hapa kidogo hali ya uchimbaji wa madini nchini sasa. Je, kwa wachimbaji wadogo kuna manufaa yote wanayopata kwa awamu hii ya, tuongelee hii awamu ya sita?
Mimi nishukuru kwa sababu moja ya sifa ya serikali ya awamu ya 6 ambayo sisi tunaiona kama wachimbaji ni kufunguliwa kwa fursa. Kwa mfano Road Tours, mama alivyoenda nje, alivyoweza kurudi, amerudi na kufungua milango ya uchimbaji katika kiwango cha kimataifa. Now speaking, tunasema tunao wawekezaji, kuna mabadiliko kwa wachimbaji. Na ndio kauli mbiu ya rais wetu wa shirikisho kwamba Tanzania inaweza ikawa kitovu cha soko la madini katika Afrika, ambao tukisema katika Afrika sasa hivi tukizungumzia Ulaya, Ulaya walikuja kuchukua vitu kwetu, ndio maana tumekamata dunia.
Sasa labda kwa kumalizia, labda una maoni gani juu ya utendaji kazi wa waziri wa madini mwenye dhamana Mheshimiwa Doto Biteko?
Kwa kweli waziri wetu sisi tusije tuzungumze sasa. Tukitaka kumzungumza waziri vizuri Biteko, lazima tumzungumze Kairuki.
Ndio. Ndio.
Akamkaa na nani na Doto.
Ndio.
Doto alimuelewa Kairuki na akapata certificate ya ushindi kutoka kwa Kairuki kwenda kufanya kazi katika wizara hii. Siku hizi za madini zinaanzaga na sheria. Kairuki alifanya, Doto amezisimamia. Tunampongeza sana Doto kwa kuzisimamia na kuweka ubunifu mwingine wa uchimbaji na kwa kutuelewa sisi wachimbaji udhaifu wetu na mambo yetu mengine. Nashukuru sana. Tukishaanza kuzungumza ubora wa Doto, anzia kwa Kairuki.
Ndio.